Bwana, kamera yetu Mnyasa Media leo imemnasa Shabani Mpira Pesa. Tunaungana naye hapa kuzungumza naye masuala mbalimbali ya kandanda. Kuna jambo kubwa ambalo naungana naye hapa kwenda kuliangazia. Je, lina ukweli ama ni propaganda ama tetesi ama ndo uhalisia? Shabani Mpira Pesa, habari za muda huu?
Naam. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Shabani, nataka kufahamu Ahmed Ally semaji, tetesi hizi tunazoziona mtandaoni kwamba uongozi wa klabu yenu ya Simba unakwenda kumweka kando na wanaenda kumweka mtu mwingine. Je, ni habari za kweli ama propaganda ama maneno tu yanazushwa kwa ajili ya semaji Ahmed Ally?
Watu wanatengeneza uongo. Watu wanatengeneza uongo. Unajua nikwambie kitu. Ahmed anawasumbua sana. Na niseme hawamuwezi. Ili kumtoa kwenye reli lazima watengeneze uongo. Ahmed hana kibaya ambacho kakifanya katika timu yetu. Hakuna. Wajibu wake kuhakikisha wana Simba wanakutana pamoja, wajibu wake kuhakikisha Simba inakuwa bora, wajibu wake kila Simba inapozungumziwa Simba basi zungumziwe Simba kwa yale mazuri. Katekeleza kitengo chake, na ndio kinachofanya mpaka uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa, tukicheza watu 60,000 wanajaa. Kitengo chake. Kitengo chake ambacho ndio kimekutanisha wana Simba wamekuwa pamoja leo. Uwe unafanya kazi ya baskeli, uwe wewe mbeba takataka, uwe wewe mbeba mizigo, wewe wote tumekuwa nguvu moja kwa sababu ya Ahmed bin Ali. Sasa leo huyu anayesema kwamba Ahmed Ally sijui hafai sijui nini, hizo ni fitina zao. Na kuelekea mechi tano za mwisho kuna mengi atasema ili mradi tupoteane. Sisi tumwambie tushawastukia. Ahmed atakuwepo na bado yupo na yupo sana na bado atawatesa sana. Kuna klabu imeungana, wamekuwa zaidi ya wasemaji 10 lakini hawamwezi, anawadondosha.
Wamekuwa
Karibia watu 10 na wanachinjiwa na supu ya mbuzi ya bure, lakini hawamwezi. Sasa kwa sababu wanataka kumdondosha ndio maana anatengeneza fitina kwamba huyu hafai, uza, lakini Ahmed bwana kwenye Simba bwana bado yupo na atakuwepo na yupo sana na bado atawasumbua na hawamuwezi kwa lolote.
Hao wachambuzi wanaokoreza wino
Wanatengeneza mazingira, lakini Ahmed hawamwezi. Na Ahmed bado yupo.
au wanataka nafasi
Ahmed ni Simba na Simba ni Ahmed bin Ali. Yaani hilo wakubali.
au wanataka nafasi.
Hatuwezi kumpa nafasi mtu asiyeweza kuitumikia wewe. Wewe unaona Ahmed anakosea. Ahmed kila sehemu yuko vizuri. Simba kuna kipindi iliparaganyika, ili kila mshabiki, kila kiongozi, kila mtu anasema lake. Alibaki na Simba yake mwanzo mwisho. Tunaenda kufanya hamasa, Ahmed anakuja hapa au tunakutana taifa, tunakaa pembeni kwa kabineti yetu, anatuambia ndugu zangu, tunaingia mtaani, tunaenda kuhamasisha watu waje uwanjani. Simba yenyewe haijafanya vizuri, ndugu zangu, tunafanyaje? Tunampa imani. Bro, kaza moyo wewe na ndo kamanda mpambanaji, usishushe silaha chini. Tunaweka silaha hapa, tunaingia mtaani. Hawa wana Simba wengine wanatutukana, wengine wanatushangilia. Mpaka leo Simba imekuwa hiyo la tunapata wote, lakini kuna kipindi wengine walikuwa wametukataa.
Moja.
Lakini hiyo yote ni nguvu ya Ahmed Ally, hakuna mwingine. Mimi nasema hayo maneno anayosema, watu wanatutengenezea shoti ili mradi yule bwana aonekane hafai, watu wavurugane, mechi tano ziwe rahisi kwao. Si tuambie mechi tano hizi ni nyundo, hatulegezi hata robo msumari. Ukikaribia kuota tunagonga mwingine mpaka ligi inaisha.
Na kuna wakati semaji Ahmed Ally aliwahi kusema uwanjani mara baada ya Simba kupata matokeo yasiyoridhisha, akasema kama mwana Simba wewe una moyo mwepesi, baki nyumbani, wenye mioyo migumu tutakuja uwanjani, itakapokamilika timu na wewe utakuja tena uwanjani. Hii kauli ilimaanisha nini bwana semaji?
Na katika wenye mioyo migumu na yeye alikuwepo, hakuwepo uwanjani.
Alikuwa anaenda uwanjani.
Sasa unaenda kumuondoaje? Kuna watu walisusa kweli, sio uongo. Walikuwa hawaji. Kuna kipindi hata viongozi wetu tulikuwa tuwaone, tunamwona yeye Ahmed juu jukwani. Yaani yeye ndo kama bosi pale, uongo.
Ni sahihi.
Sasa utasemaje hafai? Sisi wana Simba tuna imani na Ahmed, sisi wana Simba tunampenda Ahmed, si wana Simba tunataka Ahmed aendelee kwenye nafasi yake. Kama kuna mwingine hamtaki kwa mapenzi yake, hiyo ni shauri yake. Hiyo tunamwambia kazi aliyoifanya imetukuka na amewanyanyasa na atawanyanyasa na atawanyanyasa zaidi. Na wala haondoki hata kidogo.
Hatoki Simba.
Labda Mwenyezi Mungu amchukue au abadilishwe kitengo, apandishwe cheo.
Kwa hiyo wanachama mtaungana kushinikiza uongozi, semaji abaki pale pale kwenye nafasi yake.
Hatusindikizi, kitakachofanya yeye abaki utendaji wake wa kazi. Wewe utasindikiza kitu hakifai. Wewe niambie kosa la Ahmed nini? Wewe mwandishi. Hata waandishi mnajua Ahmed akiondoka Simba basi kazi Simba itakuwa ngumu. Uongo? Mwandishi gani apende kufanya kazi na Ahmed Ally katika kwenye tasnia yake ya habari? Kuna waandishi, kuna vilabu hawaendi kwa sababu wakienda wanaenda kunyanyaswa na wanafukuzwa. Uongo?
Unayabeba wapi ya Shabani?
Sasa si mimi nazungumza kweli bwana, sana uongo. Nyie waandishi semeni ukweli waandishi. Hamna vilabu vingine waandishi hamuendi kwa sababu mnanyanyasa. Ushasikia Ahmed anamnyanyasa mwandishi? Kwa sababu anajua tasnia ya watu wanafanya kazi, wanatafuta maisha yao. Ushasikia Ahmed anamtukana mwandishi? Kuna watu wamefukuza waandishi katika vilabu vyao na waandishi wengine hawaendi.
Hawaendi kabisa.
Kwenye klabu ya Simba anapofanya press ya Simba, Ahmed uwe Yanga, uwe sijui Pani, uwe Toto Africa, uwe nani, ukienda anakupa ushirikiano muda wowote na wakati wowote. Kuna wengine kwa sababu washajulikana waandishi wa Simba watakiwi.
Kwa kuna usimba huko.
Wapo watu wanafanya hivyo, lakini kwa sababu yule baba watu ni mtu ambaye anajielewa na anafanya kazi yake iliyotukuka. Mimi niseme tu kwa upande huu. 2/26 inaisha na kuja 27. Sababu mwezi huu wa 6 tushaibega nusu. Niseme mtapenda zaidi Simba Day Ahmed Ally asimame pale katikati.
Asimame?
Atupe maneno peke yake. Kuna vilabu katika dei zao wasemaji 7.
Kama kawaida yake.
Wanajipanga kuanzia njia panda Kigogo mpaka Kinondoni Mkwajuni.
Kuna utofauti gani kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe kwenye kusimamia tasnia yake?
Tasnia watu wanazisomea. Kuna watu wamezipata tasnia kwa sababu wako mjini wanajuana na watu. Ahmed kasomea tasnia yake. Nena Ali kasomea tasnia yake. Ndio maana unamuona baba hiki. Ahmed kasomea tasnia yake, ndio maana hana pressure. Ndio maana hata wakiwa 7 yeye akiwa peke yake, neno moja tu linaua watu wote 7. Leo unajisikiaje unapotamka ubaya ubwela?
Maana neno lake hilo.
Kuna watu kwa sababu wako mjini wana maneno ya mjini mjini, yale ya kimjini mjini, kuna slogan yao walikuwa wameweka. Kwani wewe uogopi? Yaani kama mwanamke shangingi anamwambia shangingi mwenzio, kwani wewe uogopi? Sasa wewe uogopi iende wapi? Ubaya ubwela mpaka bungeni. Ubaya ubwela mpaka kwenye mashule. Ubaya ubwela kila sehemu. Neno kalitoa nani?
Semaji Ahmed Ally.
Chuma iko, chuma iko, chuma iko.
Kwa hiyo mko na Ahmed Ally mpaka mwisho.
Na ndio msemaji bora ukanda wa CECAFA. Ukitoa huyo Christina Mwagala dada yake. Ukitoa huyo Christina Mwagala, hapo ndo wanafuata wengine.
Christina Mwagala.
Mwagala naye namkubali.
Unamkubali?
Wewe anaisemea timu kama Tabora United TRA, hapo uwanja unajaa. Hapo sio bure na hela.
Watu wanajaza, wanaingia na hela.
Mwagala huyo, yaani pacha ya Ahmed Mwagala. Yaani bora Ahmed awe boss mwenye boss. Hapo Mwagala ndo awe anahamasisha.
Au msaidizi wake.
Hapo kidogo naweza nikawaelewa. Mwagala amesemea Tabora United kabla hajawa TRA Tabora. Kaongea maneno yake ya kushawishi, uwanja umejaa mpaka tiketi zimeisha. Sio bure hiyo ujue. Jamaa yule, huyo mtoto wa anaosema kwani wewe uogopi? Kwa Mkapa pale anashindwa kujaza. Labda bure. Labda bure.
Kwa hiyo kwenye orodha ya wasemaji wa vilabu Tanzania namba 1
Ukitoa Ahmed Mwagala. Ukitoa Ahmed Mwagala.
Kwa hiyo Ally Kamwe unamtoa?
Huyo hayupo kabisa huyo mipaso. Kwani wewe uogopi? Anaenda sehemu kufanya hamasa, amevaa kikoi.
Amevaa?
Amevaa kikoi kile cha kina mama. Ana msemaji anavaaje kikoi? Mwanaume anavaa msuli bwana. Mwanaume anavaa msuli bwana. Vikoi anavaa kina mama.
Kwani alivaa wapi?
Alivaa Zanzibar. Hapo shughuli tukamfanyia. Alipomaliza kuvaa kikoi baadaye tukafanya jambo Amaan Complex.
Shabani unafurahi sana Shabani.
Ahmed anafurahisha sana. Unajua mimi umemwona yule bro? Kwanza yule mtu wa watu. Kuna siku tumeenda kufanya hamasa. Kigogo dampo hapo. Watu wa gereji wote wale wamemkumbatia wanapiga naye picha na magrisi. Kuna mtu anaweza hiyo?
Na magrisi.
Magrisi hao, lakini wanakubali kupiga naye picha. Na naye mwenyewe kwa vizuri na anatabasamu. Na siku ile alienda pale anaumwa, lakini alikubali kuongea na wanasimba. Iko chuma babangu. Akina malingo kinafanya kazi iliyotukuka, amewakutanisha wanasimba. Ana mpinzani kifupi, hana mpinzani. Mimi na uhakika kuna siku Mheshimiwa Rais Mama Samia atamchagua kwenye nafasi kubwa.
Semaji?
Kwa sababu si ana mvuto. Unajua wananchi wanataka watu ambao wanaendana nao. Utamtoaje Ahmed? Anaweza kabidhiwa mkuu wa wilaya na Nyanga huko aende akapige mambo yake.
Apate?
Akapige mkuu wa wilaya na Nyanga huko nyumbani.
Sasa akienda huko tena Simba si mtakuwa mna
Akapige litumbo huko. Kwani kazi mbili mbili hazifai? Haji leo Wasafi.
Haji leo diwani, Haji leo msemaji wa timu zote za taifa. Mwingine yule mwingine anakuwa na nyota yake yule. Hata wewe leo mkatae Haji, wewe sitakuwa mwevu.
Kwa hiyo semaji unamtakia kila laheri kwenye nyota.
Mimi nimwambie Mwenyezi Mungu kwanza amuondolee vijicho vya husda na maneno ya husda ya watu. Ana mpinzani. Mimi niseme tu, na sio ana mpinzani kwa sababu nampamba tu kienyeji. Ana mpinzani kwa sababu ya vitendo alivyofanya. Tumeviona, vimeonekana. Simba tumepitia wakati mgumu, wakati yule bwana akiwa kiongozi, walimwambia katika mtu ambaye kiongozi umesemea klabu yako hujabeba kombe wewe. Na kweli alikuwa hajabeba kombe, kaanza kutoa nuksi, kombe la mashabiki kainua, kombe la muungano kainua, leo anaenda kuinua kombe la kina dada Simba Queen. Tunataka kombe la ligi kuu. Na nimwambie kaka yangu Ahmed, ligi kuu na CRDB tunabeba.
Yote mawili
tunachukua vizuri tu. Acha watakaosema waseme. Nimemsikia rais wao anasema leo ligi hii nyepesi kuliko ya mwaka jana. Yaani anapunguza kasi ya watu kupambana. Mechi tano ni kufa na kupona Elis. Elis, mechi tano ni za kufa na kupona. Huwezi kutuongopea. Na Ahmed, baba, tuingie mtaani. Twende tukanadi Simba Sports Club.
Mkanadi Simba.
Simba inanadiwa mpaka leo ina nguvu. Kuna watu yeye ndiye ndo alianzisha kispika ujue. Hadi Ulaya kispika kipo.
Kipo.
Si unaona wazungu wanachukua kispika wanatangaza. Kwani wa kwanza kuandisha kispika so Ahmed Ally?
Semaji.
Hadi Ulaya kipo kispika. Kipaji iko. Kipaji iko. Kuna wachezaji wengine akilewa hachezi mpira.
Aki?
Akilewa hachezi mpira. Lakini Petit Mafisango Mwenyezi Mungu amlaze. Akimaliza mechi anaenda kula tungi na siku ya pili anatwanga. Huo uwezo. Kuna mwingine akilewa kama jana, leo mechi miguu yote inatetemeka, stamina hana. Iko kipaji. Ahmed ana kipaji cha peke yake. Wamuache tu kwenye sehemu. Baba, una kisehemu cha peke yako, yani umetengenezewa. Na sisi tuna imani na wewe na tuna uhakika viongozi hawezi kufanya hilo kosa.
Hawezi kufanya hilo kosa. Bana Shabani Mpira Pesa, ni lako la mwisho ambalo natamani kulizungumza kuhusiana na hili la semaji Ahmed Ally, lakini na kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Mimi nasema tuna imani na Ahmed Ally kwa sababu kazi aliyoifanya kwenye Simba kila mwana Simba kaiona. Lakini la pili niwaambie wana Simba tusijisahau. Kuna watu wanatuongelesha kwenye Iliza na wanatumia watoto wa haramu. Kuna watu wanatuongelesha sijui mara ligi nyepesi, kuna watu wanasema sijui mara uwanja unajengwa kesho. Ili mradi tutoke kwenye reli tusipambanie mechi zetu. Mechi tano hamna kulegeza.
Hamna kulegeza.
Mechi tano hamna kulegeza. Kila anayejua cha kufanya akifanya mechi tano tupate matokeo. Nguvu moja tutakapounganisha hamna mtu akutuweza. Mechi tano za mwisho kila mtu jasho lake na damu limwagike. Tuhakikishe mechi tano tunafanya vizuri. Haya maneno tuyaweke pembeni. Tarehe 14 tuna mechi na Pamba. Tuingie mzigoni kupambana, tuhakikishe tunashinda na tuingize vita kwenye timu zingine ili tuweze kupata matokeo. Wana Simba, tuvimbe na iliza yetu.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.